Nam, tukisonga mbele ni kwamba chama cha walimu cha KUPPET kimetoa wito kwa tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC kuongeza idadi ya walimu wanaopaswa kupandishwa vyeo nchini kila mwaka kutoka 34,000 hadi 50,000 kufuatia agizo la rais. Katibu mkuu wa chama cha KUPPET Akelo Misori alisema endapo tume hiyo haitofanya hivyo, chama hicho kitatishia ama kitaitisha mgomo wa walimu. KUPPET ililaumu tume ya TSC kwa kutoitisha fedha zaidi kufadhili bajeti yake katika ama kutoka bunge la kitaifa ili kutekeleza agizo hilo la serikali. Chama cha KUPPET pia kilielezea hisia zake kuhusiana na mfumo wa kuwapandisha vyeo walimu wenye ulemavu.
When we now move to involve our teachers in industrial action, it will not serve this country well. And therefore, it is upon the Teacher Service Commission to read the signs of the times. So the CBA, which was supposed to be implemented in two phases, this is the time that before we call our teachers to go to the streets, we now must first have this anomaly corrected. The Teacher Service Commission must advertise the 50 vacancies as committed by the president. And secondly, the CBA must be fixed. Now the two phases remaining must be fixed in one phase.
Kwa hivyo tunataka TSC waweze kureview kabla ya kupeana hii position, waweze kureview namna ya hizi nafasi zimeweza kupewana. Wanapoongeza zinakuwa 50,000, pia waweze kureview. Tuwe na positions mingi katika TTC, tuwe na positions mingi katika PWD, tuongeze positions katika ile sehemu ambayo walimu wengi wamestagnate, na hii ni sekta ya C3 na C4. La si hivyo, tutakuwa tunatoa ilani mara moja kwa Teacher Service Commission, sababu hawezi kuchukua ile mwelekeo ambao walipewa na rais wa hii nchi kama mchezo. Wanaambiwa 50,000 au wanaelekeza 34,000.